Hizi ni nukuu za kubadilisha maisha by Aristotle pamoja na Humble Emmanuel. Aristotle aliwahi kusema, ujasiri ni sifa ya kwanza ya mwanadamu na ni sifa ambayo inawadhamini watu wengine. Tunaacha burudani ili tupate tafrija, kama vile tunavyoenda vitani ili tuwe na amani. Kujifunza si mchezo wa kitoto, hatuwezi kujifunza bila maumivu. Mateso yanakuwa mazuri wakati mtu yeyote anakubali kubeba na kukabiliana na changamoto kubwa kwa uchangamfu, si kwa kukosa hisia, bali kupitia ukuu wa akili na fikra. Ni wakati tu katika nyakati zetu za giza nene kwamba lazima tuzingatie kuona mwanga. Ubora wa maadili huja kama matokeo ya mazoea. Tunakuwa wenye haki kwa kufanya matendo ya haki, wenye kiasi kwa kufanya matendo ya kiasi, jasiri kwa kufanya matendo ya ujasiri. Mwanadamu ni mnyama mwenye kutafuta kufikia malengo yake. Maisha yake yana maana tu ikiwa anafikiria na kujitahidi kufikia malengo yake. Aristotle aliwahi kusema, kwanza uwe na ufahamu dhahiri, yaani uwe na uhakika ulio wazi kwa matendo na malengo yako bora. Pili, kuwa na njia muhimu ya kufikia malengo yako, busara, nyenzo na mbinu mbalimbali. Tatu, rekebisha njia zako zote kwa ajili ya kufikia malengo yako. Kamwe ubora si ajali, bali daima ni matokeo ya nia na umakini wa hali ya juu, juhudi za dhati na utekelezaji wa akili. Inawasilisha chaguo la busara la njia nyingi mbadala. Ni chaguo, bali sio bahati huamua hatima yako. Rafiki kwa wote si rafiki kwa yeyote. Rafiki kwa wote hana rafiki kabisa. Ni vyema kuamka kabla ya mapambazuko kwa kuwa mazoea hayo huchangia afya, utajiri na hekima. Mtu yeyote anaweza kukasirika, hiyo ni rahisi na ni kawaida, lakini kuwa na hasira na mtu sahihi, kwa kiwango sahihi, kwa wakati sahihi na kutimiza kusudi sahihi kwa njia sahihi, hiyo haiko ndani ya uwezo wa kila mtu na wala si rahisi. Ni alama ya akili iliyoelimika kuburudisha wazo bila kulikubali. Ikiwa njia moja itakuwa bora kuliko nyingine, unaweza kuwa na uhakika kuwa ni njia ya asili. Wanaume waovu hutii kutokana na uoga. Wanaume wazuri, wanaume wema hutii kutokana na upendo. Basi ukiwa pamoja na Humble Emmanuel, usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha ili kupata nukuu zingine zitakazofuata za kubadilisha maisha. Asante.